Rashid, kwako binafsi Roman Folz huyu hapa kocha wa Yanga, kitu gani ambacho, taswira gani unaitazama kwa Roman Folz na Young Africans?
Kiu ya mafanikio nafikiri ndo kitu cha msingi zaidi ambacho Roman Folz anaweza ku apply kwa Young Africans. In terms of takwimu, ni kocha mbaya ambaye takwimu zake hazipendezi, hazina mvuto. Lakini ukirejea aina ya makocha ambao amemention hapa Abissay, unaona ni kocha ambaye anatamani kuwa na mafanikio na ni kocha ambaye unaona anaweza kuapply. Wajua club kama Young Africans kwa namna ambavyo wamechora dira yao ya kimaendeleo wanahitaji mtu mwenye kiu na mafanikio. Unampataje huyo mtu mwenye kiu na mafanikio? Kwanza ni unajaribu kujiridhisha kwenye background zake ambazo anafanya kazi, watu ambao kafanya nao kazi, desire yake mwenyewe na namna ambavyo ukikaa naye mkizungumza, unajua ukikaa na mtu ambaye anahitaji mafanikio hata dakika 5 utajua huyu ni mtu ambaye anahitaji kufanikiwa, Ana njaa.
Ana njaa.
Alafu kuna mtu hata ukikaa naye hata dakika 2 tu unajua kabisa huyu hana nia ya kufanikiwa, ila huyu kuna vitu vinamsukuma awe hapa. Unajua Young Africans kwa sasa hivi ni klabu ambayo imejipambanua kuwapa CV makocha wengi sana. Young Africans imempa CV kubwa Gamondi, imempa CV kubwa Ramovic, imempa CV kubwa Mwinyi Zahera, ilimpa CV kubwa Nabi.
Nabi.
Nabi ndo amewapa CV kubwa Yanga.
Umeona Eh?
Eh?
Nabi ndo amewapa CV kubwa Yanga.
Sio kwamba yeye Nabi amepata CV kupita kwa Young Africans.
Nabi amewapa CV kubwa Yanga.
Unajua anachozungumza, yaani hicho ambacho anasema na mimi nachotaka kukwambia ni kitu kimoja. Young Africans walimu wote hao ambao nimewamention hawajawahi kukutana na timu yenye tension ya mashabiki ambao wanahitaji matokeo kwenye timu zote walizofundisha.
Ah, Cedric Kaze.
Umeelewa? Kwa hiyo unaona kama
Cedric Kaze.
Amefanyaje?
mtu Roman Folz eh?
Kwa Yanga, sawa, endelea Rashid.
Roman Folz anakuja Young Africans, si ndio?
Tutakuja huko.
Amepita kwenye mikono ya walimu wakubwa, unaweza kusema hivyo, si ndio?
Yes.
Lakini kwenye hizo timu zote ambazo wakapita, kuna timu ambayo unaweza kufananisha kwenye pressure ya mahitaji kama Young Africans, unaelewa? Yaani umeona Mamelodi walipo ni wakubwa, si ndio? Eh? Kutokana na presence yao kwenye ushiriki wa CAF Champions League, lakini kwenye mashinikizo na mahitaji ya moja kwa moja, idadi ya watu ambao wanakuja kiwanjani kutazama timu yao, huwezi kufananisha Young Africans na Mamelodi Sundowns. Lakini Roman Folz mimi naamini ni kocha kijana, kocha ambaye ana upeo wa kisasa, anaweza kuwapa Young Africans kitu kikubwa, na ikatokea amefeli, lakini sio matarajio. Yaani mimi ninachoamini kamati ya Young Africans ya usajili ilikaa na kumsikiliza na kuona ni kweli huyu anaweza kutufikisha kwenye mahitaji ya dira ambayo sisi tumejiwekea.